Sisi tulienda kupigana nao, tunarudia hapa kupigana na ba NC tena ba infanterie. Tunarudia tena tunapigana na ba rebelles ba Mulele, na ba Mulele ndio benye balianzia kapo na hii gouvernement ya Kabila. Bangali banaitwa ba Olenga na banani, Olenga na nani wenyewe mlikuwa Kabila mwenyewe Olenga Simialo, Olenga Simialo.
Simia, Olenga Simialo. Aha.
Ndio mlikuwaka groupe ya mwenyewe Désiré Kabila mwile groupe ya ba Olenga.
Mm.
Wakati sasa mbo wenyewe nabo kama walisarakanaka namna kani, Kabila ndio kwenda kubafizi kule.
Kumafizi kule. Sasa namna gani unaona maisha ya kiraia na maisha ya kijeshi?
Wakati tulikuwa mkiraisi mkinani kimilitaire wakati wa Tshombe tulifurahi sana, tulifurahiwa sana, tulilipwa franga na mirope kila kitu.
Kijeshi. Mm.
Tunakuwa kwa Mobutu nabo tulifurahi sababu tulikuwa tunalipwa kila mwezi kamwezi kana
Kila mwezi. Na hivi uko raia, unajikuta unateswa sana ili uende ulombe makuta ya kazi.
nateswa ya kazi ni haki yangu.
Ni haki yako. Sasa unaambia nini sasa serikali
Ni nakuya kwa mandataire atufanyisie nguvu makuta yetu ikuje ya miaka yote hii.
ya miaka yote ile mlitumikia?
Tunaikala bila kulipwa.
Ndio tulikuwa Kalemie. Sasa Kalemie tunaingia mwarume, tulikuwa na ule mzungu Makabaya. Tulianza vita sehemu ya Lukengwe, tunapikana na Balubakati, tulipikana nabo titi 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 titi. Kisha Balubakati bakatraibo wenyewe wakaingia kama ni Umoja wa Mataifa. Sisi tukakimbilia Mwamoni, tulikuwa na masilaha yetu pale. Kisha Bakizenga sasa nakuya kuingia Kalemie, ndio tukasambala pale. Basi mbele tulipigana na Oni. Oni napigana kisha ndo Bakizenga banakuya banaanza kutuatake kwa Moni, ndo tukakimbia, ndo tukasambala pale.
Lakini utuambie kwanza, unasema mlikuwa mnapigana na Oni. Oni wakati huo alikuwa kungambo gani? Ya waasi, ya serikali?
Oni alikuwa ng'ambo ya waasi, sababu ndani ingiza Bakizenga.
Na wakati ule mko mnapigana na Bakizenga Oni, wewe ulikuwa kujeshi gani?
Nilikuwa kwa infanteri kwa basoda ya Tshombe, ndio.
Ulikuwa kwa infanteri ya Tshombe. Na unadhani walikuwa wanapigana ba Tshombe na Kizenga kufia madaraka au nini? Kwa sababu wote walikuwa ni Wakongomani.
Basi balifia ni madaraka,
Na utuambie, wakati ulikuwa na maisha ya kijeshi, ulijikuta huko huru, ulikuwa vizuri?
ndio pale tulikuwa vizuri, sababu tulipata mshahara wote, tulikula sikse, kila kitu tulipata, chakula yote tuliipata. Sasa hapa wapi? Ndio tunakuwa mtaabu.
Mnakuwa mtabu juu mnakuwa maisha ya kiraia.
Ndio
Na lakini mnajua kama mlitumikia nchi, na ndio maana mlikia kudai wawapatie fidia makuta yenu ya kazi mmefanya.
ndio ile kazi tulitumika ilifaa tusaidie.
Na wewe ulitumika miaka ngapi?
Sisi tulianza mswa sante ye, ndio tulianza ile vita,
Mwane gani? Aha. Na mkaisha wakati gani?
tukaisha mswa sante 4. Wakati Mulele anakuya ndio tunaacha, tunapumzika.
Na kitu gani kilifanya mwache?
Kitu bali tunachoka.
Mliona tu mnachoka.
Tunachoka saa mambo ya mamvita hii.
Na hivi mnasema mnateswa, mnapenda serikali amipatie makuta. Lakini kama serikali anasema kama mlishakuwa wakubwa, mnapasha tu kubaki bila kupewa pesa, utajisikiaje?
Vile maana yake hatutauzika sana.
Utauzika sana.
Tutauzika. Serikali anapaswa tusaidie ile kazi tulimtumikia.
Ndio.
Ndio.
Na unaomba kwa serikali ya taifa, serikali ya mkoa, ya province
Tunaomba ya serikali ya province hata ya Kinshasa.
iweze kusaidia. Ni ujumbe gani sasa unaweza kutupatia kwa wakati huu?
Boba fanye tu nguvu watusaidie pesa, tunateswa sana.
Mnateswa sana.
Ndio.
Ndiyo, tulikuwa pale na mzee Kabila baba aliingia pale Kalemie, tulikuwa pale Kalemie tukaingia mkesekari kwa sababu tusaidie tumfukuze Mobutu.
Na ni kweli tukamfukuza Mobutu, tukapigana kupigana mpaka gisi tunakia kusimamia Moba. Na baba Kabila akakamata nchi zote za Kongo. Na kipande ile tena tunakuya tena muvita ya pili. Pale ndio tukaanza kupikana wenye Rwanda na sisi Bakongole. Tukajibeba mpaka kupembeni ya mai. Tulikuwa na Baliwa, tulikuwa na Bamtwale, tukafika pale mpaka Muliro. Pale Muliro hatukuona gisi ya kutoka. Tukaingia na ni Zambi. Zambi pale bakaya na magari bakatubeba beba, wasema tunataka kwenda mu refuge. Kutoka mu refuge pale bakatubeba mpaka Lubumbashi. Lubumbashi pale bakaanza kulokotea lokotea batu. Wakati ile bantulokotea Lubumbashi, njo na mimi sasa tukarudi tena kwanza kutumikia hapa Kalemie.
Na uliacha kijeshi wakati gani?
Kijeshi naacha wakati navunjika mguu.
Ulivunjika kwenye vita ama kwenye vita?
Kwenye vita.
Hiyo vita ya kupigana na RCD nadhani.
RCD ndio naacha.
Na wakati ule umeacha na hivi uko kwenye maisha ya kiraia, kitu gani kinafanya sasa uje udai serikali pesa?
Leo ndiyo tunaona tulipigana vita takufa bila mguu wangu hautalipwa. Kumbe niende nisonze ku serikali mguu wangu uliovunjika kuvita. Sinishafanya kazi na serikali. Serikali anisaidie kazi yangu niliyofanya.
Inaelezewa kwamba kulipwa pesa ya serikali ifo kuwe na matrikil. Unadhani na wakati ule ulikuwa jeshi ulipata matrikile, lakini na pesa ya serikali umeipata?
Yote biko bado hatuyaipata.
Wakati huo ulikuwa jeshi umekuwa unalipwa pesa?
Ndiyo nalipwa.
Na wewe unaangalia namna gani maisha ya kiraia na maisha ya kijeshi?
Maisha ya kiraia bon, ni vile vile tu basi tulisha penda kuikala mkiraia, tunarudi maisha ya kiraia, tunabanana hivyo hivyo polepole, lakini nyumba hatuna, tunalala tu ovyo ovyo, watoto kusoma ni inakuwa ni vigumu.
Lakini wakisema kama miaka yenu imeshapitiwa kwa kupata pesa ya serikali, unajisikia je wakati kama kuna jibu kama hili?
Sitajisikia mzuri. Sitajisikia mzuri.
Jambo jambo papa.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Zongo wa Zongo.
Uko Zongo wa Zongwe. Wewe ni mpiganaji wa zamani.
Ndio.
Umetumikia kikosi gani cha serikali?
Kapona.
Umetumikia Kapona.
Ndio.
Wakati huo ulikuwa na umri gani ukiwa jeshi? Ulikuwa na miaka ngapi wakati ulikuwa na pigania na Kapona?
Mimi nakuwa na miaka sana kati combien?
Kabisa kabisa, mimi nafurahi sana, lakini utuambie, ulikuja hapa ku territory ya Moba kuangalia viongozi wa serikali, unadai uweze kulipwa pesa. Unadai waweze kukulipa makuta?
Kulipwa. Mpaka mai tunatumika tangia mweta Chombe.
Ulitumika tangu Mweta Chombe na
Chombe. Pamoja na mzungu wetu Josi Kalamu.
aha. Wakati huo mafunzo mmeipata wapi ya kijeshi wakati huo?
Kapona.
Ulifanyia Kapona mafunzo?
Natoka maiki ku masomo vya bugomvi ku masomo ni mno. Ndio nikakimbilia. Ningali kijana mtoto mdogo nikaenda kupusoda.
Na ulifurahia sana ile kazi ya kijeshi?
Nikafurahiwa.
Mulipata mafunzo mzuri?
Kwa Papa Chombe tulifurahiwa.
Mulifurahiwa kabisa.
Unakutana mifuko yote ni makuta.
Mifuko yote ni makuta. Na mulipiga kabisa vita kabisa.
Safi kabisa. Tangia Balubakati. Tunapikana nabo. Kuna kuja banani ndio bamleleste.
Nabo mkapigana nabo.
Tunapigana nabo.
Wakati mlikuwa mnapigana nabo, mwe ndio mliweza ama wao waliwaweza? Mwe ndio mliwapiga wale basi ama ni waasi walimipiga nye?
Tukawapiga.
Mkawapiga.
Pamoja na Papa Munanga Kimbui.
Aha.
Tulikuwa tunalomba batusaidie kwa sababu tuliteswa miaka mingi na mali yetu ilipotea kabisa juu ya kusaidia ile mambo ya kule munani kumzawa. Naomba kwa serikali.
Upande wake kiongozi wa bajeti na plani kwenye idara ya plani ndani mwa tarafa ya Moba, Kulubanze Guillaume, amesema kupokea madai ya wapiganaji hao wa zamani. Amesema madai ya wapiganaji hao wa zamani kulipa fidia Ni haki yao kwa hakika, wameitumikia serikali kama majeshi. Amesema idadi ya wapiganaji hao wa zamani inafikia 115 waliopo ndani mwa tarafa ya Moba ambao wanastahili fidia. Ameviambia vyombo vya habari kuwa anajikita kuwaunganisha kwenye mawasiliano kati ya waziri wa bajeti na plani na waziri wa ukingo na wapiganaji wa zamani, hivyo wapekuliwe kwa kupewa mishahara yao kama fidia. Wakati huo amesema vibarua vyao vya madai vitakuwa vimesafirishwa tayari wiki hii kwenye serikali ya mkoa wa Tanganyika.
Ndio, tunashukuru. Unajua kazi yetu ya kiserikali ya leta, kazi na mwanzo ni na mwisho, na wakati anafikia kumwisho, leta inapaswa kuwa reconnaissant, inamlipa ile tunaita yake ya retraite militaire yake, mwisho wa kazi yake. Sasa wazee walikuwa kuniona, walipita kwa administrateur, aliwatuma huko. Unajua mu cadre ya paie ni ministère ya budget njo inafanya mambo ya paie, na si kazi yetu tuko na territoire, malitiges yote ya mapaie, maréclamations yote ya malitiges ya mapaie inapaswa kupita kwa ministère, bana kutoa si ba mandataire, na sisi tunabeba ile suluhisho tunapeleka ku ngazi ya juu. Walikuwa kuniona wanasema depuis 2005 hawayafanyaka nini, hawalipataka makuta yao ya mwisho ile ya retraite militaire ya masalaire ya kuvatishia. Sasa kajikuta balikuwa na liste yabo moya, parce que ilibidi tujue beko bangapi na beko wapi. Wakanizungumzia beko mkini mbalimbali yako ku Moba, beko nombre ya 134 personnes, na hiyo liste ndio tunataka kuiactualiser sasa, tuitume ku ngazi ya juu wawalipe. Ni kawaida yao, wanapaswa kuwalipa pesa yao, wawatumie. Najua hivi comptable ataondoka leo, comptable d'État subordonné au public Kabobo atena na liste, na nishaita ngazi ya juu wakubwa wetu, nishawazungumzia kila kitu, baniambia ni transmettre liste, na njoo matumaini nawaambia kwa sisi hivi niko Moba sina na pesa, lakini niko mtetezi wa.